Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na kutubariki. Tunazidi kuomba amani, upendo, maendeleo, ushirikiano katika nchi na kazi ya Mungu izidi kuendelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema siku kama ya leo Jumapili, hakikisha umefika katika misa takatifu, umesali pamoja na wenzako. Usikae nyumbani. Usiseme mimi nataka kusikiliza misa ya TV. TV hautapokea Ekaristi. Shiriki katika misa takatifu, nenda kwenye parokia, nenda kwa shule kule ambako mnasali, kasali, kajiunge na pamoja na wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 7, tasoma mstari wa 3 hadi 10. Kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kambi ya Waaramu. Inawezekana wakatuua au wasituue. Hivyo giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. Basi katika usiku huo Waaramu walikimbia wote ili kuyaokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi na punda wao, na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. Wakoma wale wanne walipofika pembeni mwa kambi, waliingia ndani ya hema moja, wakala na kunywa vile walivyopata humo. Wakachukua fedha, dhahabu na nguo, wakaenda kuzificha. Wakaingia katika hema nyingine na kufanya vivyo hivyo. Lakini wakaambiana, tunalofanya si sawa. Hii ni habari njema tuliyo nayo leo, na ikiwa tutangoja mpaka asubuhi, bila shaka tutaadhibiwa. Tuende mara moja tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Hivyo wakaondoka katika kambi ya Waaramu na kuwaita walinda malango wa mji na kuwaambia, tulikwenda katika kambi ya Waaramu na hatukuweza kumuona wala kumsikia mtu yeyote. Farasi na punda wangali wanafungwa, na mahema yako kama walivyoyaacha. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tena Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Jumapili ya leo, ujumbe mkubwa ambao tunapata ni usijidharau, usiji underestimate. Useme mimi niko tu hivyo, hakuna jambo ambalo naweza nikafanya. La, utaweza. Utaweza na utafanya kwa kiwango kikubwa sana. Utabadilisha mambo mengi. Utabadilisha mambo mengi, utafanya vitu vingi vibadilike. Kwa hivyo usijidharau hata kidogo. Mungu ako na mpango wa ushindi juu ya maisha yako. Mara nyingi tunajiangalia, mtu anajiangalia anasema niko na nini? Nina masomo gani? Sijajulikana mahali popote. Niko na madhaifu haya, haya na haya. Kwa hivyo siwezi. Alafu unafanya unajikatisha tamaa mwenyewe, hata huwezi jaribu chochote. Unajikatisha tamaa mwenyewe, hata hauwezi jaribu chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi jaribu chochote. Hawezi jaribu chochote. Uko tu. Tumsifu Yesu Kristo. Uko tu. No. Usijidharau. Usiji underestimate. Kuna kitu kikubwa Mungu atatenda kupitia kwako. Kuna uponyaji mkubwa ambao Mungu atatenda katika mikono yako. Kuna ushindi mkubwa ambao Mungu atatenda. Kwa hivyo usiangalie kwenye madhaifu yako, chukua hatua. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atafanya na itakuwekea kila kitu itakuwa sawa. Kwenye siku ya leo, kwenye somo la leo la Jumapili leo, Mungu alifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kubwa. Sema tumeshambuliwa na jeshi kubwa kuliko sisi, na kumbe hamna kitu. Kwa sababu gani? Mungu ameangalia maamuzi Maamuzi ya hawa lepers, ya hawa watu wenye ukoma, wameamua kwenda. Sasa vile wameamua kwenda, mimi nitashughulika mbele. Ndapata kama nimewekea vitu vizuri. Fanya maamuzi, Mungu atakuwekea kila kitu sawa. Fanya maamuzi, Mungu atakuwekea kila kitu sawa, kitakuwa vizuri. Usiogope, usijidharau. Usiogope, usijidharau, usiji underestimate. Na usikae hapo unateseka, ila hali kuna mahali pa wewe kufaidika. Oh. Nitaendaje kwa hiyo ofisi? Watanionaje? Sijasoma sana. Ila hali ni mahali ambapo wewe ukienda utafaidika. Ni mahali ambapo ukienda Mungu atakufungulia njia. Ni mahali ambapo wewe ukienda njia zako zitafungukia hapo. Hakuna cha kukwama, ni kwenda hapo full swing ili tuweze kupata baraka katika maisha yetu. Tujifunze kwa hawa wakoma wanne. Tumsifu Yesu Kristo.
Ugonjwa wa ukoma, mwenye ugonjwa wa ukoma ulikuwa unatengwa na watu. Ulikuwa unatengwa na nini? Na watu. Mwenye ugonjwa wa ukoma ulikuwa unatengwa na watu. Sasa ni udhaifu ambao unakutenga. Ukitengwa na watu, maisha yako itaendelea namna gani? Utagrow namna gani? Utatengeneza faida namna gani? Utafanya kazi namna gani? Kwanza hata ugonjwa wenyewe haukuruhusu kufanya kazi. Ugonjwa wa ukoma, vidonda mwilini mwote, hauruhusiwi, utafanya kazi namna gani? Inakuwa ni shida, inakuwa ni ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Inakuwa ni shida, inakuwa ni ngumu sana. Tunaambiwa kwenye somo letu la leo, Jumapili ya leo, kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma waliokuwa nje ya milango ya mji wa Samaria. Tayari watu ambao wako na madhaifu ya kimwili. Wako na challenges katika miili zao. Wako na madhaifu fulani katika miili zao, sasa huwezi, na wako nje ya mji. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi hata sisi tunakuwa kwenye hali kama hiyo? Unajiangalia, unaona uko na madhaifu fulani ambayo inakufanya hata huwezi fanya maamuzi. Unasema nikiamua hivi mimi sitaweza, kwa sababu unajiangalia kama mwanadamu. Unajiangalia na umesahau kwamba Mungu yuko ambaye anatupigania.
Mungu yuko ambaye anatutetea katika maisha yetu. Mungu yuko ambaye anataka tuwe na maisha mazuri kama watu wengine. Kwa hivyo usiangalie tu, usijiangalie tu niko na uwezo gani, mtazame Mungu. Mtazame Mungu. Unapomtazama Mungu, mambo itaenda vizuri. Mtazame Mungu. Mtumainie Mungu. Na nimesema usijidharau. Tayari jamii imekutenga kwa sababu ya hali yako. Sasa hata we mwenyewe ukijitenga, ukijidharau, utakuwa unajimaliza. Tayari jamii imekutenga, familia yako imekutenga, watu ambao ulikuwa karibu nao wamekutenga kwa sababu ya hali yako. Sasa mwenyewe tena ukijimaliza, hey, utakuwa umejimaliza kabisa. Utakuwa umejimaliza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tujipe value. Naomba kila mmoja wetu, hata kama uko na madhaifu ya aina gani, usijidharau. Ukijidharau watu watafanya kwako mchezo. Ukijidharau matope yote itakuwa inapanguzwa kwako. Kataa ujinga, songa mbele. Tunajua uko na madhaifu yako. Watu wasitumie udhaifu wako kukugandamiza, kukutenga na kukusuppress kwamba huwezi sema chochote ama huwezi chochote. No, unaweza. Na ni wewe kujiweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni wewe kujiweka vizuri, kwa sababu mahali ambapo uko saizi ni kuteseka. Umefungiwa nje ya mji. Umefungiwa nje ya nini? Ya mji. Nje ya mji. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hawa watu wenye ukoma waliambiana, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Umejiuliza mbona uko tu kwa hiyo hali yako? Act. Act. Fanya jambo.
Wacha kukaa tu kunyamaza, fanya jambo. Hali yako hiyo sio mzuri, utakufa. Fanya kazi, nenda shambani, ongelesha watu wakusaidie. Ongelesha watu wakusaidie. Mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Mbona uko kwa hiyo hali yako? Si ufanye jambo. Hiyo hali yako sio mzuri. Hiyo hali yako haipendezi. Hiyo hali yako haivutii. Do something. Wacha kukaa hapa na kulilia, oh, mimi sina kazi, sina pesa, sina nini. Act, fanya jambo. Tafuta. Bisha utafunguliwa. Bisha utafunguliwa. Bisha utafunguliwa. Njaa itakuua. Nimesema Mungu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe, hata kuacha. Kwa hivyo chochote utakachofanya atakiwekea mkono wake na kitakuwa baraka katika mikono yako. Chochote, hatua zozote ambazo utachukua, Mungu atazibariki. Hatua zozote ambazo utazichukua, Mungu atazibariki. Amina, Mungu atazibariki. Watu wanakula huko ndani, mbona tunakaa hapa nje? Mbona tunakaa hapa hatujiwezi, ila hali watu wanafurahia matunda huko ndani? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Mjini huwezi ingia hivi hivi. Kwa sababu gani? Kuna watu wameshikilia mji, kuna mabiashara zao huko, kuna nini, hawahitaji mtu kama wewe mwenye uko na ukoma, hawatakuhitaji. Sasa tafuta mbinu mbadala. Unahitaji watu wako na hela, watu ambao wanaenda kuchangia katika uchumi. Sasa unaenda kuombaomba, alafu unafikiria mjini utaingia. Utaingia mjini wa nani? Hautaingia. Kwa hivyo tafuta mbinu mbadala yenye utatumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana wakatuua au wasituue, liwe liwalo. Jamani, wakati mwingine tuwe tayari for anything katika maisha, liwe liwalo. Sisi tunaenda kwa kambi ya Waaramu, kuna uwezekano wanaweza wakatua au wasitue, lakini tutafanya nini? Tunaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ni maamuzi makubwa. Hayo ni maamuzi makubwa ambayo hawa watu wanne wenye ukoma waliamua. Jamani, life is a risk. Na kila lazima urisk. Usianze kusema hii iko na consequences nyingi negative, kwa hivyo siwezi nikajaribu. Jaribu. Haujui mkono wa Mungu. Haujui mkono wa Mungu unafanya nini. Haujui mkono wa Mungu una uwezo wa kufika wapi. Haujui mkono wa Mungu una uwezo wa kufanya nini. Kwa hivyo nimesema usijidharau, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Usijidharau, fanya maamuzi, songa mbele. Fanya maamuzi, songa mbele. Fanya maamuzi, songa mbele, na utaona jinsi Mungu atakavyokubariki, utaona jinsi Mungu atakavyokupigania. Hata mara moja usije ukasahau kwamba vita ni vya Mwenyezi Mungu, sio vyako.
Na ni yeye anakupigania. Ni yeye anakupigania, sio mtu mwingine. Kwa sababu ni yeye anakupigania, mwenyewe atafanya kila kitu kiende vizuri. Mwenyewe atakurahisishia mambo. Mwenyewe atakupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe atakupigania. Sasa hawa wakoma waliamua kwenda kwenye kambi ya Waaramu. Wanaenda wanaposema inawezekana wakatua au wasitue, yaani liwe liwalo, Mungu yuko. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu, unapoenda kwa kambi kama hii atakutetea na kukupigania. Hata ruhusu kitu kibaya kitendeke kwako. Mwenyewe atakuwekea mambo sawa. Usiogope. Usijidharau, piga hatua katika maisha, songa mbele. Songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Songa mbele, songa mbele. Fanya maamuzi ambayo kweli haya maamuzi ni makubwa, inahatarisha, lakini itabadilisha maisha yako. Hivyo giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Tayari Mungu ametenda. Kuingia kwa kambi ya maadui sio rahisi. Kuingia kwa kambi ya maadui sio rahisi. Waliingia na hawakupata mtu. Sasa walikuwa wanaogopa nini sasa? Kumbe kuna vile Mungu alikuwa anashughulika. Kuna vile Mungu alikuwa anaweka mambo tayari. Kuna vile Mungu alikuwa anashughulika. Wewe fanya tu maamuzi, mengine Mungu atatenda. Walipata Waaramu hawako. Naomba Mungu akawavuruge na kuwaondoa Waaramu, aina yote Waaramu ambao wanatuzuia sisi kupata mambo maisha mazuri.
Wanatuzuia sisi kukutana na mambo mazuri. Mungu mwenyewe akawaondoe. Tumsifu Yesu Kristo. Akawaondoe. Usijidharau. Usijikatishe tamaa kwamba sitaweza. Unaenda kuweza na utaweza kwa kiwango kikubwa sana. Unaenda kuweza na utaweza kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anaenda kufanikisha kila kitu. Mungu anaenda kufanikisha kila kitu. Mbona Waaramu hawakukuwa kwenye hiyo kambi yao? Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Ujue hao wagonjwa wa ukoma wanne, kama Mungu hangeingilia kati, hata wangesongea karibu na mlango wa jeshi la Waaramu, wangekuwa washawaua tayari. Wangekuwa washawamaliza. Lakini Mungu aliliogopesha jeshi la Waaramu wakakimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliliogopesha jeshi la Waaramu wakatoroka wote. Yaani Waaramu wangejua kwamba ni hao watu wa ukoma wanne wanakuja, hakuna mwenye angetoroka hata mmoja. Tunataka tupate kambi haina mtu yeyote, tukapata chakula, tukapata fedha, kazi, afya, kwa sababu kila kitu kimefungiwa kwenye hiyo kambi. Kila kitu kimefungiwa kwenye kambi. Lakini sasa ni wakati wa kuingia na kuchukua. Mungu mwenyewe anawaondoa, amewaondoa tayari Waaramu. Yeyote wa kutuzuia sisi kupata chochote, wa kutaka kutuzuia tusipate chochote, yaani Mungu mwenyewe akamuondoe kabisa. Tusiwe na mtu wa kutupinga. Aina yote ya vipingamizi Mungu aviondoe. Yaani kwenye hili jeshi la Waaramu Mungu alifanya likasikia masauti kama jeshi kubwa. Jeshi kubwa liko wapi? Na ni hawa tu lepers wanne. Usicheze na Mungu, anaweza fanya chochote, bora akupe ushindi, bora tu afanikishe mambo yako.
Kuna mahali maisha watu wanaishi vizuri, wamefungia mali, wametuzuia kwa sababu tuko na madhaifu yetu ya hapa na pale. Lakini siku ya leo, Jumapili ya leo, tumepata nguvu, tunaenda kwenye kambi yao, tunaenda kwenye kambi yao na tunaenda kupata baraka. Jeshi kubwa walichanganyikiwa. Mungu na akawachanganye maadui zetu, wachanganyikiwe, waondoke. Wachanganyikiwe, waondoke. Tubaki tukifurahia mali, tubaki tuchukue kile ambacho tulikuwa tunakosa. Wangekufa njaa, hawana chakula. Wangekufa njaa, maana hawana food. Mimi nashukuru Mungu kwamba Mungu aliingilia kati. Kwa hivyo mimi na wewe tusijidharau. Unaweza kuwa uko na madhaifu yako, nataka watu wa kujaribu mambo, na Mungu mwenyewe atayakamilisha. Mungu mwenyewe atayakamilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanne wenye ukoma, wenye hawana nguvu, hata hawana silaha, wamevuruga jeshi, wamefukuza jeshi kubwa lote la Waaramu, kambi mzima. Kweli huyo si ni Mungu? Huyo ni Mungu. Kambi mzima imeondoka. Hawa wako na ukoma, hawana silaha, kwanza wako tu na njaa, wanatafuta tu chakula. Kambi mzima iliondoka.
Kambi mzima iliondoka. Mungu ataingilia kati. Mungu mwenyewe ataingilia kati na kuvuruga na kuondoa ili jeshi la Waaramu ambalo linakuzuia wewe usipate chochote. Unaenda kufanya nini? Kupata. Mpaka Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. Sasa mpaka wakadhani. Yaani Mungu aliwavuruga na kuvuruga na akili na kuwekea mawazo ambayo ilikuwa ya uongo. Maana jeshi linalokuja watu wanaokuja ni hawa watu wenye ukoma. Hakuna kitu kingine inaongezeka hapo. Mungu na akawatetee. Mungu tupiganie. Mungu atatupigania. Yaani tusihofu hata kidogo. Basi katika usiku huo, usiku ambao hawa wakoma wanne wanakuja, basi katika usiku huo Waaramu walikimbia wote ili kuyaokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi na punda yao wao na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. Walitoroka wote na kuacha kila kitu. Hizo vitu ndio tulikuwa tunataka waache. Hizo vitu tulikuwa tunataka waache. Ni wakati wetu wa kufurahia. Waache waende. Waliondoka. Imagine watu wenye ukoma wanafukuza kambi mzima inaondoka. Huyo ni nani kama sio Mungu? Kama sio Mungu, huyo ni nani? Ni Mungu.
Huyo ni nani kama sio Mungu? Ni Mungu tu. Mungu tu anaongoza. Ni Mungu tu anapigania hawa wakoma wanne. Naomba akanipiganie, akakupiganie, akatupiganie sisi wote. Wakoma wale wanne walipofika pembeni mwa kambi, waliingia ndani ya hema moja, wakala na kunywa vile walivyopata humo. Wakachukua fedha, dhahabu na nguo, wakaenda kuzificha. Walikula, wakanywa, wakachukua fedha, dhahabu, nguo, vitu vingi, mali. Tunapoingia kwenye kambi ya Waaramu, tunachukua vitu ambazo tulikuwa tuna chakula, tunapata hapo. Tunavipata hapo. Walichukua. Afya ziko hapo, ndoa zetu, maendeleo yetu, miradi, fedha, kazi, huduma, vipaji, vitu vingi viko kwenye hema. Tumefika kwenye hema. Usitoke kwenye hema bure. Chukua kile ambacho unahitaji. Chukua kile ambacho kitabadilisha maisha yako. Tunaomba maisha yetu yakabadilike, ya familia zetu, watoto wetu, kazi ya mikono yetu ikabadilike. Tumefika kwenye hema. Tuko kwenye hema. Walichukua. Ni kana kwamba Mungu aliwaimarisha wakapata nguvu hata ya kuweza kubeba hizo vitu. Huwezi jua hao ni watu ambao walikuwa na ukoma. Huwezi ukajua. Huwezi ukajua hao ndio walikuwa wenye ukoma, wanateseka, vidonda, hawana chakula, hawana nguvu, wenye walikuwa wanafikiria wanaweza wakatua ama wasituue. Yaani umepata sasa Mungu mwenyewe amewaimarisha kwenye kiwango kikubwa sana. Mungu mwenyewe amewaimarisha kwa kiwango kikubwa sana. Ni Mungu tu anayeweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo walishambuliza mahema zote na walikuwa wanapata vitu kwa sababu hawa majeshi ya Waaramu walishtukiziwa. Kwa hivyo mtu alikuwa anachomoka tu kivyake akiondoka. Hakuna cha kusema na ngoja nifunge mali niondoke. Hapana, walitokanga tu hivyo. Kwa hivyo waliingia katika mema zote, lakini wakaambiana, tunalofanya si sawa. Hii ni habari njema tuliyo nayo leo, na ikiwa tutangoja mpaka asubuhi, bila shaka tutaadhibiwa. Ni habari njema, habari ya ushindi, habari ya mtu mnyonge kuinuliwa, habari kwamba wenye walikuwa wanalala njaa wako na chakula, wenye walikuwa hawana nguo wako na nguo, wanatembea uchi wako na nguo.
Tumtumainie Mungu. Wakaenda wakasambaza hizo habari njema. Ujue kuna mambo mengi Mungu anatenda katika maisha yetu na tunanyamaza tu nayo, na ni maneno mazuri, ni ujumbe mzuri wa kuleta baraka, wa kufungua watu, wa kutuweka vizuri. Tusinyamazie good news. Tusinyamazie good news. Tukiwa na ujumbe mzuri tukatangazie watu. Na ujumbe mzuri, the good news, ni Kristo. Kristo ambaye ana liberate watu, anafungua watu, ambaye anaweka maisha ya watu vizuri. Ndio huyo tunamtangaza. Usingoje. Toka, walitoka kwenye giza wakaenda kutangaza za habari njema. Kumbuka hata wafuasi wa Yesu, Emmaus story. Emau walikuwa wamesema ni usiku, lakini walipopata habari njema ya Kristo mfufuka, hata usiku haukuwa tena, wakatoka na kwenda kutangaza habari njema. Walitoka na kwenda kutangaza nini? Habari njema. Nendeni mtangaze habari njema. Watu wataamini, wataokolewa. Wengine watashindwa kuamini, lakini isikusumbue. Bora wewe umefanya kazi yako. Bora wewe umefanya huduma yako. Kwa hivyo Jumapili ya leo, naomba tujipee moyo. Naomba tusijidharau. Angalau jaribu. Fanya kajambo ka kubadilisha maisha yako. Jaribu. Jaribu. Hata kama uko na madhaifu, hata kama uko na nini, Mungu aangalie madhaifu. Mungu mwenyewe akiona nia, uko na nia ya kujikomoa kutoka kwa hali yako, mwenyewe atatenda jambo. Mwenyewe atabadilisha maisha. Mwenyewe atakuweka vizuri. Tutaweke bidii wapi? Tuweke bidii katika maisha ya sala, kufuatilia maisha ya sakramenti, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kumtumainia Mungu, kufanya kazi, kujiengage hata kwenye biashara, kufanya huduma, kuanzisha miradi hata kama ni kwa kiwango kidogo. Anzisha, Mungu mwenyewe atafungua njia, itakamilika. Unataka kufanya ujenzi, fanya, usiogope. Usiseme sitamaliza hii nyumba, anza. Mungu mwenyewe atafungua njia.
Mungu mwenyewe ataleta fedha katika hizo mikono zako na utaweza kukamilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo roho ya kujikatisha tamaa tunaikataa. Roho ya kujidharau tunaikataa. Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ndiye ametuumba, na Mungu ndiye anajua yote ambayo unapitia, na yeye ndiye amekupa hiyo fursa ya kujiendeleza, hiyo fursa ya kusonga mbele. Tunaomba Mungu atubariki. Hakuna kujidharau, tunaenda kupambana na Mungu mwenyewe atawaondoa, ataliondoa jeshi la Waaramu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa taifa lako. Nakushukuru kwa wote ambao wamesikiliza hili somo. Naachilia roho wako juu ya watoto wako. Mungu, umetuumba in your own image and likeness. Tumekuwa na madhaifu hapa na pale, madhaifu nyingi ya aina nyingi tofauti ya ukoma katika maisha yetu, na umefanya watu wamejidharau. Tunakataa roho ya kujidharau, tunakataa na kuharibu roho ya kujidharau. Naomba Mungu ukavunje roho ya kujidharau wenyewe katika maisha yetu, ya kujikatisha tamaa na kusema mimi sitaweza. Roho ya kujikatisha tamaa na kusema mimi sitaweza, tunaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba roho ya kupambana, roho ya bidii ya kufanya kazi, roho ya kujitolea kufanya kazi na kupambana, roho ya kutokuwa na uoga. Tunaenda kwenye kambi ya Waaramu. Tunaenda na kuchukua chakula, tunaenda na kupata vitu za kusupport maisha yetu. Hatutakubali tufe njaa ila hali kambi ya Waaramu iko na chakula. Mungu katutengenezee njia, katupe ule wepesi ambao tunahitaji. Katupe ule wepesi ambao tunahitaji. Tusikwame, tusifanye chochote kibaya. Fungua njia zetu. Tufukuzie ili jeshi la Waaramu ambalo linatuzuia ama linazuia maisha yetu kusonga mbele. Kalifukuza lote. Natamka surprise miracles juu ya maisha yetu. Mungu unaenda kutuinua kimwili na kiroho. Unaenda kuinua maendeleo, unaenda kutubariki na kutufungulia njia katika maisha yetu yote ya kila siku. Natangaza surprise miracles juu yenyu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ili tuwe jasiri, tusiogope, na Mungu atufungulie njia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana Mungu azidi kwa kunisikiliza. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda.
Ni Father Aga na watakieni Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.